Tukisalia maeneo ya Gusii, kina mama kutoka matabaka mbalimbali eneo la Gusii wameungana kumtetea mtoto wa kike katika jamii kufuatia masaibu ambayo wanawake wengi hukumbana nayo vijijini. Wakizungumza mjini Kisii katika hafla ya uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa kuhusu maisha ya mtoto msichana kutoka jamii ya Abagusii na changamoto zilizopo, kina mama hao wametoa ushauri kwa wasichana kuchukua nafasi zao katika vitengo mbalimbali katika jamii. Aidha, wametoa wito wa kupinga mila zinazozidi kumkandamiza mtoto wa kike.
Published author. So.
But the pain they're experiencing, the only way they think.
I grew up with some beliefs and cultural beliefs and religional beliefs. But later in life, I realized that we need to open our mind and embrace other diversities. And I got motivated because I managed to break through the ceiling. And I wanted to leave a message for any girl who feels confused, who feels trapped within the cultural beliefs which are limiting, that that person can break through to womanhood.
Probably for me, it's a powerful mentorship tool to the younger generation coming to learn the heart of telling their story with vulnerability, authenticity, in a way to change narratives that are no longer working for us.
And this is one of the achievements we are making. If we have our young women coming out and ready to take these steps at a very tender age, so it's important we also agree that she's also mentoring other young girls who are coming up to also have an understanding and inspiring them.
Sometimes people have knowledge, they go with it. And when they go with this knowledge, it does not add value to any or economic value to the country we are living in.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke.